Hans Rafael, uko sawa?
Yo, niko fresh ndugu yangu. Hatujakutana muda mrefu. Eh?
Wewe unajificha kaka.
Ishi bwana we ndugu yangu we. Eh? Ila unanitambia sana huko nje nini? Wapi?
Kwa nini?
Ah, wakumbuka juzi naingia tu. Yaani hamna salamu, hamna nini. Nikasikia Morgan Rogers.
Of course.
Rafiki yangu.
Unajua sasa ile ndo salamu eh.
Eh? Unavimba tu.
Yes, nataka kumchukua Tyler Adams.
Kiungo wa chini. United.
Kwa nini question?
Ah, wa nini huyo? Wale walete Baleba.
Mbona unashangaa?
Mimi nakwambia Rich, we need Baleba kiukweli. Kwa unajua unajua kwa sababu gani Rich?
Justice for Baleba.
Sorry hatujafika huko lakini ngoja nigusie kitu. United sasa hivi tuna viungo wengi ambao ni wazuri wakiwa na mali mguuni. Tuna mtu kama Youri Tielemans ambaye ni tempo setter, anaweza kudictate tempo ya mchezo, lakini ni mzuri akiwa na mali mguuni, ni pasa mzuri. Pengine hatukuwa na pasa mzuri kwenye ile timu kama Youri Tielemans, tayari tumemwadi. Tuna Andre Santos ambaye naye ni a deep lying playmaker, pasa mzuri.
Pasa mzuri.
Lakini United tuna miss kiungo mwenye energy, kiungo mwenye miguu ambaye anaweza kukava eneo kubwa sana la uwanja, ambaye anaweza kufanya recovery, anaweza kufanya interception. Ukimtazama Baleba ni pure defensive midfielder, ana miguu kwa maana ya ile energy, anaweza kukimbia maeneo mengi, anaweza kufanya interception, recovery na vitu vingi sana. Lakini technically ni mzuri, ni press resistant. Kwa hiyo the missing piece kwenye midfield ya Man United ni Baleba. Umeona? Ni Baleba na ni EPL proven.
Yeah. Okay.
Yes, hakuwa na msimu mzuri, lakini ametuonesha misimu miwili iliyopita uwezo wake ni wa namna gani. Sasa mimi ukija kuniletea mambo ya Tyler Adams tena hapa, mzuri kuliko Baleba,
Sema huyu Tyler Adams ni mchezaji mzuri Hans. Ni midfielder fulani hivi yuko poa.
siletee mambo ya ajabu United hapa.
Okay. Asante sana kwa wote ambao mmefika hapa hewani, ambao mnatufuatilia hivi sasa. Asante sana Amina Hassan. Amina anacheka tu, lakini anasema anaitwa Ngoni Baba Shop, anasema mimi bana mwenyewe natumia mikono yote vizuri sana kuandika na kufanya kazi. Yaani nikipiga ni kama nimepigwa, nikipigwa ni kama nimepigwa, nikipigwa ni kama nimepiga na nikipiga ni nimepiga. Okay.
Ngoni Baba Shop.
Ngoni baba, jirani yangu sana.
Huyu Ngoni kumbe ni jirani yako. Sasa ngoja nikupe huyu Ngoni, kwa nini siwezi kumsahau?
Sana sana.
Ndo mtu wa kwanza kuifollow page yangu.
Wow.
Yaani wakati nimefungua, mtu wa kwanza kunifollow ni Baba Shop huyo Ngoni.
Yeah, jirani yangu. Yaani jirani yangu sana huyu, nikitoka kwangu kama naenda kwa Martha Magawa.
Ni jirani yako eh?
Kwa sababu kwa Martha pia ni jirani yangu.
Eh. Ah.
Yes, napita kwa Ngoni pale.
Watoto wa Mbezi sasa.
Kuna mshikaji wangu mmoja na jina lake nimelisahau, anasema pia na yeye anatumia mikono yote miwili. Anyway, nitasoma message zenu na kushukuru sana Isha Abdallah, Sifa Daudi, lakini pia Steven Simon, Wiz Willy, Masanja Daudi, Juma Kaboza, Habiba Hamisi, kuna Sud Said, lakini pia kuna Opa Tentation, kuna Beauty Lady. Bana kuna wanawake huko na majina mazuri, lakini pia kuna Rose Makala, mwingine tena huyo, kuna mwingine mpya nimemuona anaitwa Nai. Mimi ni mtu ambaye na support sana wanawake. Kwa sababu ninawakubali sana, ni watu ambao wako very active. Lakini la msingi sasa tuenzetu tukaangalia ambacho kinaendelea huko duniani. Unajua Misri, Evans, wali kupitia shirikisho lao la mpira wa miguu EFA au EFA waliwasilisha ombi kwa CAF wakitaka kuongeza idadi ya klabu za Misri zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho, yaani ziongezeke kuanzia msimu 2026-27. Sasa unaambiwa CAF ilipinga ombi hilo na hivyo mfumo wa sasa wa ugawaji wa nafasi umeendelea kubaki vile vile. Pia EFA wamethibitisha kwamba wamepokea hayo majibu kutoka kwao CAF. Lakini swali la msingi, kwa nini wanafanya hivi especially baada ya kugundua kwamba Ahly msimu ujao hawatacheza Champions League?
Hiyo ndo sababu, yani hawana sababu nyingine. Yani sababu ni Ahly hayupo kwenye nafasi ya kucheza klabu bingwa. Na unajua walichokuwa nakisubiri ni nini? Ni Zamalek akose nafasi kwa sababu ya club licensing. Madeni aliyokuwa nayo.
I say, kumbe.
Walikuwa wanasubiria hapo. Baada ya kuona mtu kafikia madeni, hakuna option, ikabidi waombe nafasi ya wao kuongezewa timu. Lakini utaratibu wa CAF unajulikana. Timu ni mbili, klabu bingwa kwa zile tunasema mataifa 12 bora yanapeleka timu mbili klabu bingwa, timu mbili shirikisho. Kwa hiyo ni timu nne kutoka kwenye taifa husika. Kwa hiyo Misri baada ya kuona Ahly sasa huko hakuna tena nafasi, tutengeneze mazingira ya kuomba ziende timu tatu ili Ahly apate hiyo nafasi, kwa sababu msimu uliopita sio bingwa wa FA, hajamaliza kwenye zile timu mbili za juu. Kwa hiyo Kuna vitu vingi wanatamani kuona Ahly ndio kuendelea kufanya kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini ndio imeshashindikana. Kwa hiyo anatakiwa akae tu na atulie, asubiri aone hao wengine wakiwa wana utwanga inakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi kwa CAF ni kusimamia kile ambacho kiko kwenye utaratibu kama ambavyo iko siku zote, kwa sababu wangewaongezea hawa watu timu, naamini pia watu wengine wangetamani timu ziongezeke kwao. Unajua kuna ile tunasema shirikisho la mpira la Misri. Unajua Misri ndio wamekaa kwenye namba 1 kwa zaidi ya miaka 6 mfululizo, wako hapo juu tu, hakuna mtu amewashusha kwa sababu club zao zina perform vizuri.
Sure.
Kwa hiyo wanaamini inawezekana ni sababu ya wao kupata hiyo nafasi, lakini utaratibu wa CAF bado umezingatia kile ambacho wao wanaamini ni sawa.
Misri waache ujuaji, George. Kwa sababu hicho alicholeta ni ujuaji. Ulastiboni fulani hivi.
Yaani kuna story na yani kuna mambo yanazungumzwa, lakini kuna muda unajiuliza na unaweza ukasema sawa, mna mawazo sahihi, kwa sababu lengo lao kubwa walikuwa na ni kama wamepeleka maombi kwamba idadi ya timu ziongezeke kwenye michuano ya CAF Champions League. Sio kwa wao tu, yani wafanye expansion ya teams ziwe zaidi ya timu labda ambazo zinashiriki kwa wakati huu. Sasa kwa nini hayo mawazo hayakuja siku zote zilizopita? Hayo mawazo yamekuja katika kipindi hiki. Na ombi lao lingine wao walitegemea baada ya wale Bo Rangers, ni timu inatoka imejiondoa kwenye michuano
Hebu itaje yote, mbona mimi sifahamu? Bo Rangers.
ya kuna timu ilijiondoa kwenye ya Sierra Leone, mabingwa msimu uliopita Sierra Leone.
Okay.
Walijiondoa kwenye michuano ya kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League kutokana na changamoto za kiuchumi. Sasa wao wakaona hapa ndo kwa kupita. Unaona eh? Yeah, sasa walivyoona hii njia na yenyewe ni ngumu, ndo wakaja na hilo pendekezo la pili kwamba mbona kama wenzetu wana expand team kwenye michuano mbalimbali kwa ajili ya kugenerate fedha za kutosha au mapato ya kutosha, mbona si barani Afrika kuna sehemu tumestuck? Sasa walivyoona ile matumaini ya Motsepe baada ya kusema kwenye AFCON ijayo team zita expand kutoka 24 mpaka 28, wao wakaona kumbe kama kwenye AFCON inawezekana, why not kwenye CAF na Confederation.
Yeah.
Sasa hali imezidi kuwa mbaya kwa upande wao, na kinachowaletea shida ni pressure.
Kwa mbaya.
Wanachama wa E-Club ni wanachama wakatili huwahi kutokea, na wao kwa asilimia kubwa wanategemea mapato kutoka kwa wanachama, na wenzetu wana utaratibu wa tofauti katika kulipia kadi za wanachama.
Yes.
Wamezigawa kutokana na uwezo wa hayo makundi. Kama uwezo wako ni kulipa 100,000 utatoa 100,000, lakini kuna mtu uwezo wake ni kulipia milioni 100 atatoa milioni 100. Kwa hiyo nafikiri Al Ahly afu kilink na Confederation, kingine kinachoumiza ni kwamba inawezekana wakapunguza nguvu ya ushawishi kwa baadhi ya wachezaji nyota duniani ama kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kujiunga na klabu yao, kwa sababu timu haicheze CAF Champions League msimu ujao.
Okay, sawa. Tutoke hapo twenzetu Italia kabla tujaenda kuzungumzia kuhusiana na usajili, especially kwa sababu naona watu wengi wanasema Porichi zungumzieni basi issue ya Diomande. Lakini kuna breaking news nafikiri mmeiona kuhusiana na Andrea Pirlo. Unajua Pirlo alikuwa amepata nafasi ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Italia baada ya Carlo Ancelotti na Pep Guardiola ku turn down offer. Sasa nikataka nimejaribu kuona ile taarifa, nimeitazama ile taarifa na nimeiona. Nimeambiwa kuna sababu fulani hivi za kisiasa, japokuwa pia kuna criticism nyingine za watu wakiamini kwamba Pirlo sio kwamba anatosha sana. Sasa tujaribu kuitafuta, nimejaribu kuitafuta taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Reuters, Hans Raphael, ni kwamba bana, swala la kisiasa ambalo linatajwa hapo ni kwamba Pirlo ana uhusiano wa kibiashara na kampuni ya kamari ya Urusi ambayo inajulikana kwa jina la Fonbet. Sasa Pirlo alikuwa balozi wa kampuni hiyo. Kutokana na vita ya Urusi na Ukraine, wanasiasa kadhaa wa Italia walipinga vikali uwezekano wa yeye kupewa nafasi hiyo, wakisema ingekuwa ishara mbaya kwa taifa. Lakini Pirlo unaambiwa kwamba alijibu kuwa ushirikiano wake na Fonbet ulikuwa wa kibiashara peke yake, sio wa kisiasa, na akisisitiza kwamba hajawahi kuunga mkono msimamo wowote wa kisiasa. Hata hivyo, shinikizo hilo kutoka kwa wanasiasa na mjadala mkubwa wa umma ulifanya uteuzi wake kuwa mgumu zaidi. Lakini sasa unaambiwa mbali na hapo ndo kulikuwa na hayo mashaka kuhusiana na uzoefu wake kama kocha, ingawa alikuwa mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, amefundisha Juventus sio kwa mafanikio makubwa sana. So hiyo ya kuangalia uwezo wake, watu kupinga kuhusu uwezo wake ilikuwa ni swala la pili. La kwanza ni swala hili la kisiasa. Kama unavyojua wenzetu wako sensitive kidogo kwenye haya masuala siasa, issue za masuala ya sijui jinsia na vitu vingine kama hivyo. So wewe mwenyewe ungekuwa ni Mtaliano, hii taarifa ungepokeaje?
Namuona Pirlo kama exception player kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa football. Nadhani Ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao hawakuwahi kupoteza penalty. Na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kudeal na penalty ya Pirlo. Lakini alikuwa ni kiungo ambaye alikuwa anatumia ubongo mkubwa sana. Na mimi leo naamini Paul Pogba amekuwa world class. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameongezewa na Pirlo wakati akiwa Juve. Kwa sababu Pirlo ubongo ndio ulikuwa kila kitu. Lakini to be honest sijamuona Pirlo kama exceptional coach. Kwa sababu hata alipopata nafasi nadhani Juve akiwa kama kocha mkuu hakufanya wonders. Unaweza kuwa mchezaji mzuri usiwe kocha mzuri. Ni kama ilivyokuwa kwa Xavi Hernandez. Alikuwa ni world class midfielder, pengine kiungo bora duniani, lakini hajatuonesha kama yeye ni exceptional coach. Kwa hiyo hiyo sishangai. Ni wachache sana kama Zinedine Zidane kwamba alikuwa exceptional player na anakuwa exceptional coach. Kwa sababu sio kwa bahati mbaya unachukua back to back Champions League. Lazima uwe exceptional. Na leo tunamuona anakuwa kocha timu ya taifa Ufaransa. Kwa Pirlo nadhani bado hajajicement kama kocha ambaye mkimkosa mnaanza kulalamika. Kwa hiyo kuikosa kazi ya Italy kwangu mimi sioni kama ni maajabu. Bado kuna makocha wengi wazuri kuliko Pirlo.
Kuliko Pirlo.
Lakini issue za kisiasa, nimeona ndugu yangu Fabrizio watu wamemkalia kooni, alipiga here we go. Leo anakuja kusema deal off. Lakini niwaambie kwamba hivi vitu kwenye sajili vinatokea sana. Yaani kwa mtu labda ambaye hajui.
Of course, kwa sababu issues ya wigo maana yake ni kwamba yani ni watu wamefikia makubaliano, lakini kuna utaratibu mwingine wa kukamilisha ikiwemo vipimo vya afya kwa wachezaji, lakini issue kama hizi kwa makocha.
Yaani hapo deal lipo limekamilika.
Kwa hiyo unaweza kushangaa issue kweli imefikia makubaliano lakini nani?
Na unajua wenzetu Bwana Richi wako sensitive sana sana na issue za siasa, issue za kamari. Kwa sababu wewe kama umewahi kufanya kazi na kampuni ya kubeti, yes wewe ni mtu maarufu, unaweza ukapata madili. Lakini ujue unapojihusisha na mpira watu wanaweza kujua labda una mahusiano na hiyo kampuni. Yaani tuseme labda Italy leo wanacheza na England, ile kampuni inaweza ikakuwekea mzigo, bwana kuna paundi milioni 2, ruhusu goli 3 leo. Unaenda unapanga kikosi dhaifu, watu wanafunga goli 3, hela imeingia. Kuna dots watu wanagusa zinakuwa zinaleta shida. Lakini pia issue za siasa, wenzetu wako sensitive sana.
Sana.
Kwa hiyo mimi sishangae hivi vitu kutokea kwa sababu ni vitu vya kawaida.
Na unajua shida kubwa hapo ni kwamba Russia wamewekewa sana vikwazo na EU, mataifa ya Umoja wa Mataifa barani Ulaya, lakini pia yes, na watu ambao wapo kwenye wale wanachama wa NATO.
European Union.
Sasa kinachotokea ni kwamba tayari issue imeingiliwa na watu ambao wanadili na siasa zaidi, kwa sababu Giovanni Malago amewekewa vizuizi, ni president wa shirikisho la mpira nchini Italia, na Paolo Maldini yeye na Leonardo ndio ambao wapo kwenye issue ya technical wamechukua ile role ya ni mkurugenzi wa ufundi kwenye ile shirikisho.
Ambaye ni nani?
Leonardo ni mshauri wa kiufundi kwenye ile shirikisho. Sasa baada ya kumshindwa kumpata Carlo Pep, wakaona wamtafute mtu ambaye ni raia wa Italia. Na taarifa za ndani zinasema kwamba hawa watu wawili hawahitaji kufanya kazi na Roberto Mancini pamoja na Antonio Conte. Kwa wao wakamuona Pirlo kama ni chaguo sahihi zaidi. Sasa Pirlo kitendo cha kufanya kazi tu na kampuni kutoka Russia, tayari wanasiasa wa Italia wakaweka vizuizi kwamba no, huyo mtu kwa sababu ameshashiriki kibiashara na kampuni ya kubashiri kutoka nchini Russia, Urusi, ni ngumu tena kukaa kwenye hiyo nafasi.
Urusi.
Na naelewa hoja yao, wanaogopa na wenyewe kutengenezewa vizuizi na baadhi ya mataifa mengine yenye nguvu, kwa sababu ukitaja mataifa sita ambao walikuwa ni waanzilishi kabisa wa European Union ambao zamani ilikuwa ni EEC, Italia alikuwepo na Italia anatumia euro, unanielewa? Kwa hiyo ni washirika wakubwa.
Kuelewa.
Sasa hofu yake ni kwamba wanachama wengine wanaweza wakaanza kuhoji, mmekubalije huyo mtu kumpa nafasi wakati ameonekana kama ni mshirika ama anashirikiana na makampuni ya kule kibiashara. Kama unakumbuka story ya Roman Abramovich, Roman yeye alikiri kabisa kwamba mimi support haya yanayoendelea, lakini mimi hapa ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine.
Abramovich.
Lakini haikutosha, watu wakamwekea vikwazo, watu wakahisi labda huenda ni jasusi ambaye amekuwepo pale UK kwa muda mrefu zaidi kukusanya taarifa za pale na kuwapelekea Russia. Kwa hiyo siasa zimekuwa na changamoto nyingi sana.
Siasa, maisha yetu yametawaliwa na siasa. Kwa hiyo tunasema unaweza mpira hutaki kufungamana na siasa, ni kwenye kushinikiza maamuzi, lakini bado taasisi za mipira duniani zinafanya kazi chini ya sera za kisiasa.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana.
Okay, da noma sana I say. Hii ni hatari. Lakini nahisi kama Wataliano sasa hivi watakuwa wamefurahi kidogo. Hapo yani kiukweli niliona pia watu wengi wanasema da aisee, yani kweli nyinyi kweli mnampa Pirlo kazi, yani Pirlo irudishe Italy kweli kwenye nani yake. No. Juzi kwanza Evans ndo tulikuwa tunaongelea yeye.
Yeah.
Mwenyewe ukashangaa ukasema kiukweli kama Italy wanataka kurudi alafu wanamtumia Pirlo kama mtu ambaye anaweza akairudisha Italia, kidogo ni changamoto sana. Kwa hiyo wanaendelea kutafuta kocha mwingine ili kuhakikisha mambo yao yanaenda. Yan Diomande euro milioni 100. I say, ndio maana kama nilivyosema juzi, unajua Diomande ni kama, yani sijui nisemeje, itaenda ni mwanaume mwanamke, lakini ni mtu ambaye anatafuta, yani ana machaguo matatu ya wapenzi ambao wote wana fedha nyingi, wana profile kubwa. Yani yeye mwenyewe anakaa tu anasema Liverpool, yeah.
Akadange wapi?
Niende wapi?
Hiyo kusema nenda wapi ndo nzuri zaidi. Kwa maana kwamba Liverpool timu yenye profile kubwa barani Ulaya, pesa ipo. PSG timu yenye profile kubwa barani Ulaya, pesa nyingi. Real Madrid ni timu ambayo ndio timu bora ya century, yani timu ya karne, na pesa nyingi zipo, mataji yapo na kila kitu. Kwa hiyo yeye alikuwa ndo anafuatiliwa na timu kama hizo. Liverpool wakajiondoa, wakabaki PSG. PSG makubaliano binafsi na mchezaji yakawa sawa, lakini pesa hawakutoa. Madrid wakasema okay, shika bia hapa nikuoneshe kazi. Toa pesa, makubaliano na mchezaji, vitu vimeisha. Mchezaji mpya Real Madrid baada ya Bernardo Silva, baada ya Denzel Dumfries, baada ya
Ibu,
Ibu Konate na wengine, Marc Cucurella pia.
Marco Correa.
Evans, tuzungumzie usajili wa Yan Diomande. Kwa nini Madrid wametoa euro milioni 100 na zaidi?
Kwangu mimi kuna vitu viwili naviona. Cha kwanza, kwa mahitaji ya Jose Mourinho, Diomande anaweza akampa anachokihitaji.
Yes.
Tunazungumza kwenye game ya transition, Diomande ana kasi. Kwenye kudefend, Diomande anaweza kudefend pia.
Work rate nzuri.
Yes, anafunga kwenye hizo situations zikitokea, anafunga. Unajua kwenye msimu uliopita akiwa na Rabi ame contribute almost goli 20, ana goli 12, ana assist 8. Hii inatoa tafsiri kwenye kufunga yuko vizuri, kwenye kucreate, yes, kucreate yuko vizuri.
Kwenye ligi tu hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia kwa picha ya Jose Mourinho, aina ya mpira ambao tumezoea kumuona Mourinho anacheza, ni rahisi kwa Diomande kucheza na versatility alionayo, kushoto ama kulia, wewe utachagua acheze wapi. Hicho ni kitu cha kwanza kwa Diomande, na kiona inawezekana ikawa ni sehemu nyingine ya yeye kwenda kuboresha kwenye kile alichonacho. Issue itakuja ni anaweza kuperform kwenye ile level aliyokuwa nayo Rabi, kwa sababu unajua ndo msimu wake wa kwanza kucheza kwenye tunasema kwenye career yako kucheza kwenye ligi kubwa ni RB.
Jamaa kalipuka from, yani kutoka chuoni akaenda Leganes, afu ndo akaenda zake Leipzig.
Yani nowhere. Ukijaribu kuwaza performance aliyokuwa nayo msimu huu, leo tunazungumza kwa Real Madrid, kidogo inashtua, lakini performance yake ndio itakuwa mgaranti kuendelea kucheza.
Yes.
Kitu kingine naiona ni alarm kwa Vini. Yani kwa nini nakwambia ni alarm kwa Vini? Anahusishwa kwenda Arsenal.
Yes.
Alafu kuna mtu sisi tumemsajili. Hii inawezekana ni shinikizo kwako kuongeza mkataba kuendelea kubaki Real Madrid. Tunakuonyesha ukiondoka tuna mtu.
Yeah.
Ukibaki compete kubaki kwenye nafasi yako.
Kwa sababu nimesikia terms za mkataba mpya wa Vini ni kwamba hawataongeza yani chochote kwenye zile terms. Ingawaje Vini anataka kuwe kuna maboresho kidogo, lakini kwenye hizo terms za mkataba mpya ambao Vini anataka assign, Madrid hawaongezi chochote.
Ambapo alikuwa anamlipa paundi 400,000. Ni paundi ni dola.
Yeah, kitu yeah. Euro, yes, euro, yeah.
Euro 400,000. Kwa hiyo hataki kuongeza 400,000.
Kwa unaona kwenye hicho kinachotokea.
Yani hawataki kuongeza hizo terms, yeah.
Yaani wako hapa katikati. Wewe utasaini mkataba mpya au uchague kuondoka, tayari tumempata Diomande ambaye anaweza kuzima popote kushoto ama kulia. Kwa hiyo hizi situation mbili zinaweza zikawa zina majibu. Chaguo litabaki kwa Vini. Kuendelea kuprove kwamba mimi naweza kupambana na mtu yoyote atakayekuja kwenye hili eneo nitacheza, au nifanye maamuzi magumu ya mimi kuondoka.
Mimi nadhani kwa muda mrefu Madrid wamekuwa wanapambana kupata winga wa kulia ambaye ni mzuri. Unajua ukiwatazama Madrid walikuwa wana Vini ambaye naturally ni left winger, lakini ukimtazama Rodrigo ambaye wamekuwa wanamtumia upande wa kulia naturally ni left winger.
Naye.
Even hata ukimtazama Valverde kuna muda amekuwa anatumika pembeni kama winga, lakini naturally ni midfielder. Kwa hiyo upande wa kulia Mastantuono pia alisajiliwa msimu uliopita, Akaanza vizuri, baadaye akapoteana. Maybe hakuadapt vizuri.
Baada ya ujio wa Arbeloa kidogo kuna kibadilika, yes.
Arbeloa, yes, akapoteana. Kwa hiyo kule kulia bado kuna changamoto. Ndio maana Madrid wamekuwa wanahusishwa na mtu kama Olise, sio kwa bahati mbaya. Wanahitaji kuwa na front three ambayo wakitazama, yani kila sehemu kumekamilika. Yani kushoto wana moto, katikati Mbappe moto na kulia moto. Kama ilivyokuwa Galactico kwamba wao wanakusanya wale mastaa. Lakini mimi sikubaliani na yeyote na siko tayari kupanda boti mtu anayetaka kuniaminisha yani Diomande ana thamani zaidi ya euro milioni 100. I'm telling you, mimi hilo boti silipandi kwa sababu soko limeharibika.
Kwa nini wewe uamini hicho?
Lakini kwangu mimi Diomande hata sio mzuri kuliko Rodrigo. Umeona? Sio mzuri kuliko Rodrigo. Diomande ni mchezaji wa one season wonder, si ndio?
Kawaida.
Bao 12 kama ulivyosema na assist 8. Bado sio wow player. Nimemwona AFCON, nimemwona World Cup na kuna mechi baadhi nimekuwa nazitazama za RB Leipzig msimu uliopita, bado sio wow player. Ni mchezaji ambaye atafika Madrid, sitoshangaa hata akipigwa benchi. Sitoshangaa. Na wala sitoshangaa yakimkuta alomkuta Luka Jovic Madrid, kwa sababu Luka Jovic naye alikuwa ni one season wonder akiwa na Frankfurt. Kama unakumbuka Frankfurt nadhani walifika finali Europa. Madrid wakaenda kutoa pesa nyingi zaidi ya paundi milioni 65, 80, wakamsaini Luka Jovic.
80.
Amefika pale imekuwa tofauti. Yaani Diomande kwangu mimi bado sio wow player. Sio kama ambavyo Madrid walienda wakamsign mtu kama Kylian Mbappe Lottin. Yes, alikuwa free agent, lakini kama angekuwa na mkataba ungelipa zaidi ya paundi milioni 150. Sio Olise. Unajua Olise anatoka Crystal Palace, tayari ni wow player kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia. Diomande hajafika level ya Olise akiwa Crystal Palace. Kwa hicho alichokifanya. Bado hajafika level ya Olise. Kwa hiyo kwangu mimi paundi milioni 100, kwa sababu ripoti ya Fabrizio nimeona ni wametumia zaidi ya euro milioni 100. Hajaiweka wazi. So Liverpool alituma 100 na ngapi kakataliwa?
Kufika.
Hawakufika. Lakini nadhani ilikuwa 190 up front alafu 10 ni add-ons.
Yeah.
Fabrizio ameripoti kwamba ni zaidi ya euro milioni 100. Kwa hiyo inawezekana baada ya siku tukaambiwa hata 130 au 120 imefika. Hapana, kwangu mimi Diomande hilo boti silipandi.
Du?
Hapana.
Mbona umekasirika hivi?
Anthony mwenyewe alinunuliwa dola milioni 100. Yaani sasa hivi soko limekuwa hatari mzee. Lazima uwe smart.
Lakini watu wananunua potential.
Sasa kama unamnunua Diomande 100, Olise
Watu wananunua potential ya mchezaji Hansa.
Olise si ndo aliweka 150. Si ndo aliweka 150 watu wakazima fegi.
Sasa wewe 150 rafiki yangu, huyu nani Rogers kanunuliwa 100 na ngapi?
Bakola 117.
17. 117. Basi Olise ni 230.
Olise ni untouchable.
230.
Mchezaji ambaye ana thamani kubwa top sasa hivi ni Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Basi Lamine Yamal 350.
Unajua yani no, yani ambacho mimi naamini ni kwamba yani thamani ni na sometimes team ndo zina raise thamani ya mchezaji.
Labda ngoja ni
Mikataba pia alionayo.
nami nitoe maoni yangu kwenye hili. Kwanza tunapaswa kujua thamani ya pesa inabadilika. Thamani ya pesa kiuchumi inabadilika. Euro milioni 100 sasa si sawa na euro milioni 100 ya miaka 10 iliyopita. Na tunasema pesa ya sasa ina thamani kuliko pesa ya baadaye, kwa sababu pesa ya baadaye kuna muda inaweza ikawa kwenye risk ya kupotea ama thamani yake ikashuka ama kupanda. Sasa kinachotokea kwenye soko kwa wakati huu, kuna vitu vingi vinachangia thamani za wachezaji, gharama zao kuwa juu sana. Cha kwanza, timu nyingi zinasajili potentials kwa wakati huu, wachezaji vijana ambao huenda wana vipaji na wanatarajiwa kuja kufanya makubwa. Sasa soko ndio naungana Hans kwamba soko limeharibika, lakini anayeharibu soko ni anayeuza na kununua bidhaa, kwa sababu hulazimishwi kutoa hiyo fee. It depends na mahitaji yako, na ndio maana kutoa hiyo gharama. Leo hii Elliot Anderson ndo most expensive player kwenye Premier League, unanielewa?
Premier League.
Lakini huenda kwenye nafasi anayocheza kuna wachezaji wengi wana ubora kuliko yeye, lakini demands, nani anahitaji? Na agents wamekuwa wajanja sana sokoni. Agents wanaangalia mahitaji. Ukiangalia career ya Diomande, brother, ni fupi mno, yani Katoka DME Academy, kaenda France, AS France ya semi professional club pale pale USA. Ametoka hapa ameenda Leganes, Leganes ambayo haikuwa hata na shiriki la ligi, ilikuwa la Liga 2. Unanielewa?
Segunda.
Amecheza dakika 540 tu, kasajiliwa Leipzig.
Pesa gani vile walitoa Leipzig?
Zungumza leo.
Walitoa pesa gani? Kiasi gani?
Sijaangalia ni fee kiasi gani, lakini ameenda Leipzig.
Ngoja nicheck.
Leipzig hajamaliza hata msimu mzima.
Lakini nadhani kwenye kama 20 na
Unanielewa? Hajamaliza hata msimu mzima. Yuko sokoni.
Lega nani Arabia walitoa 20 euro.
Mimi nachojua ni kwamba machungu yatabaki kwa watawaliwa always.
Unaona sasa
Kwa sababu gani nachosema nasema hivyo? Kwanza asante sana kwa watu ambao wametukumbusha hapo. Liverpool alipeleka zaidi ya euro milioni 100. Kuna watu wameniambia kama wawili hivi.
Kama 109, 110.
Mwingine ameniambia 110.
Na 10. Ni kweli.
Lakini nachosema ni kwamba yani wewe usipofanya scout nzuri, kuna watu watafanya scout nzuri. Hicho ndio unatakiwa kijue.
Yeah.
Yani sisi tuko kwenye soko moja, wote tunacheza football. Sisi tunategemea kufanya scout ili tupate wachezaji wazuri. Wewe unategemea kutumia pesa kubwa ili upate wachezaji wazuri. Tuko kwenye different level ya kufikiria na jinsi ambavyo tuna operate.
na
Kwa maana kwamba timu kama Leipzig, timu kama Eintracht Frankfurt, timu kama Borussia Dortmund, RB Salzburg, Crystal Palace, Brighton Hove Albion, hizo ni timu ambazo kila siku zitauza wachezaji kwa bei kubwa, kwa sababu hao wachezaji waliwatafuta, wamewakuza wao.
Salzburg, Monaco, Brighton.
Sijui umenielewa? Kama wamewakuza wao, wamewatengeneza wao, wewe unafikiri watakuuzia kwa bei ambayo unaitaka wewe?
Na ni sahihi kwa 100% kwa sababu mfumo wa soko ndivyo ulivyo. Kuna mtu leo anaenda kuchukua bidhaa China, pesa aliyotumia yeye kuanzia kwenye kodi, sijui transportation fee, gharama ya bidhaa, sijui VAT, mpaka anakuja hapo kuuzia bidhaa, hawezi kuuzia kwa bei hiyo.
Hawezi akakuuzia kwa bei hiyo.
Hata mtu ambaye anaenda kuchukua mzigo Kariakoo akija kuuzia hapa Mikocheni, gharama yake haiwezi kuwa sawa na wewe ukienda Kariakoo. Kwa hiyo ndio maana nasema timu kubwa, hivi vilabu vya madaraja ya kati na timu za chini ndio malisho ya vilabu vikubwa.
Yes, yes.
Na ndio maana ukiwa klabu ikiwa kubwa, financial lazima iwe stable, kwa sababu wewe leo hii ni klabu chache sana duniani kubwa, lakini zimeinvest kwenye kuscout wachezaji kwenye engo tofauti tofauti za dunia na kuwaweka kwenye kituo kimoja. Mfano Barca na La Masia. Na leo hii bila La Masia huenda Barca angekuwa ameshushwa daraja kutokana na changamoto za kiuchumi alizokuwa nazo. Lakini wana kiburi kwa sababu wana kituo, wameinvest pale. Timu nyingi kubwa zinashindwa kuinvest kwenye vituo kwa sababu gani? Kituo cha kwanza kinahitaji uvumilivu. Cha pili, manage matarajio. Kwa sababu katika wachezaji 300 sio wote watagraduate watakuja timu kubwa.
Pata watatu.
Nilikuwa namsikia Xavi Simons anahojiwa, anasema makala nyingi waandishi wengi waliripoti kwamba yeye alitoka Barca, timu za vijana za La Masia, kwenda PSG kwa sababu ya fedha. Lakini anakwambia yeye mpaka anaitwa Xavi, mama yake baada ya kumzaa yule mtoto alikaa siku 5 bila kumpa jina. Ametoka kutazama mchezo wa Barca akavutiwa na Xavi, ndo akampa mtoto lile jina, na mtoto mpaka anakuwa ndoto zake zilikuwa ni kucheza Barcelona. Lakini siku Barca anamwambia, bwana, sisi katika mikataba kwa wachezaji ambao tunataka kuwapa mikataba, wewe haupo. Unanielewa? Mchezaji akatoka La Masia akaenda kule.
Okay.
Kwa ndio hivyo wameinvest fedha, lakini mwisho wa siku anaona kama mchezaji hafai. Kwa hiyo mwisho wa siku ni risk.
Yeah, nimekuelewa vizuri sana.
Yani business ni kitu fulani ambacho wakati mwingine hakitabiri.
Bradley Barcola ana thamani ya euro milioni 170.
Hapana. 170 kwa Barcola hapana.
Barcola anataka kuondoka PSG na msimu ujao hana mpango wa kubaki PSG, na Liverpool ni timu ambayo inamhitaji sana Barcola, na hii nafikiri ni baada pia ya kumkosa mtu kama Diomande. Replacement pia wachezaji kama Mohamed Salah kwenye timu hiyo, na mchezaji ambaye anaweza akacheza kushoto ku compete na mtu kama Cody Gakpo, na ingawaje pia Rio Ngumoha hayupo, nafikiri ni jambo kubwa au ni sababu kubwa sana ya Liverpool kuangalia namna gani ambavyo anaweza kupata winga ambaye ni mzuri sokoni. Sasa kama ni euro milioni 170 Liverpool anaweza akatoa kweli, ingawaje kweli kwa misimu ya karibuni Liverpool wanatoa sana hizi pesa, wanazimwaga sana.
Liverpool wamevunja sana kibubu.
Watafanya hivyo na aje wana uhitaji kwa asilimia kubwa kiasi hicho na Bradley Barcola
Kwangu mimi wana uhitaji wa kupata winga, lakini kwa hiyo pesa kidogo inaweza ikawafanya wabaki nyuma. Ni hela nyingi sana. 170 ni hela nyingi mno, kwa sababu hapo ukifanya masiara tu umemkaribia Neymar. Yaani ukifanya masiara tu umefika kwenye hela ya Neymar kutoka Barca
Au Mbappe
220.
au Mbappe. Yaani
222.
180.
ukifanya masiara tu uko kule. Kwa hiyo Kidogo ni changamoto, na ukijaribu kuwaza ni mchezaji mmoja tu, alafu timu inahitaji maboresho pia kwenye maeneo mengine, kidogo inafikirisha. Lakini ingekuwa ni 100 kurudi nyuma huku, naamini Liverpool wasingewaza mara mbili. Kama kwa Diomande walienda mpaka na 110 na bado watu wakachomoa. Kwa hiyo inawezekana uwezo wa kutoa 100 wanao, lakini hizo fedha zingine ambazo zimeongezeka hapo sidhani. Na inawezekana kwa sababu pia ya mkataba wa Barcola unaisha 2028. Kwa hiyo inawezekana na wenyewe wanapiga risk, huyu mtu angeendelea kukaa hapa tungeendelea kulipa. Kwa hiyo tunafanyaje kufidia hiki ili umuhitaji, hivi vyote ndo vitahusika.
Lakini 28 sio mbali. Sema ndo hivyo.
Sasa watu wanahitaji leo.
Yaani mimi nafikiri Barcola hiyo 70 ndo thamani. Hiyo 100 itoe.
Yaani 170 ni hela nyingi sana ise. Yaani ni hela nyingi mno.
Sema ni
Lakini
Mimi nafikiri kwa ukikaa sasa hivi na Nasser Khelaifi, ukikaa na Victoria Merero, ukikaa sijui na Luis Campos pamoja na Luis Enrique mwenyewe, wote wapo kwenye uongozi wa juu. Kuna mkurugenzi hapo, kuna rais na kuna mshauri wa kiufundi pamoja na manager. Ukiwauliza ni kweli Barcola na thamani ya 170, wanaweza kukwambia jibu hapana. Lakini wametwist kutokana na mahitaji ya soko kwa sasa, na sababu wamezitoa kwamba ni Champions League back to back mara mbili, lakini performance yake kwenye World Cup wanaamini imetrigger ile amount.
Lakini mimi cha tatu nahisi kama hawataki kumuuza.
Hawataki, lakini Luis Enrique hamuhitaji kwa sababu alishatoa kauli, mchezaji yote ambaye hahitaji kubaki kwenye timu hawezi kuwa naye. Na Barcola ameonyesha interest kwamba unajua Luis Enrique principle yake ni moja, anataka character kwanza, haiba mchezaji ambaye anataka kuitumikia PSG.
anataka kuondoka.
Lakini tukubaliane kwenye kitu kimoja kwamba unapojiunga na PSG una uhakika wa kucheza. Sawa, yani wewe unatakiwa upambane ili ufanyeje? Ucheze. Sasa Barcola anajiona kama mbona nipo kama kwenye hit pick na natakiwa nicheze nipate muda mwingi wa kucheza. Sasa ile hali inamsumbua. Akiangalia vijana wenzie kwenye maeneo mengine mbona wanacheza? Unanielewa?
Yes.
Sasa kwa PSG pale ili ucheze ni lazima uwe committed kwanza, ndio vitu vingine vinafuata. So na akimwangalia manager aliyopo kwenye timu huwezi kumletea makuzi. Ukimletea Luis Enrique makuzi, wewe utamwambia nini na Serie Arrive? Mtu amekupa Champions League mbili back to back ambazo amestruggle miaka na miaka. Kwa hiyo Luis Enrique watamkeep, wao watakuacha uondoke. Sasa hivi wanachokifanya wanajiuliza kama Morgan Rogers ameenda mpaka 117, why not him ambaye amecheza mpaka World Cup na amecheza dakika nyingi kuliko Morgan Rogers na ameperform kuliko Morgan Rogers. Ni Champions League back to back, ni proven kwenye Champions League misimu miwili mfululizo. Why not tusimuuze kuanzia 100 sijui 170 wanaitaka wao na wamuuze chini ya hapo. Kwa sio kwamba thamani yake ni hiyo, lakini wanachokifanya ni kwamba soko ndio linataka hivi, basi na sisi tutamuuza kwa kiasi hiki.
Okay. Tuondoke hapo, lakini la msingi Liverpool akitoi pesa. Labda ukute hawana ni
Mimi namjua Kroenke, I mean,
Mi sioni.
wangetaka mtafute mtu anaitwa Marina Granovskaya, yule alikuwa ni mkurugenzi wa michezo Chelsea au
alikuwa ni head of marketing
alikuwa mkurugenzi wa sports, alichukua nafasi ya yule anaitwa Michael Emenalo pale Chelsea. Sasa yule alikuwa ni mzuri sana kwenye hizo negotiations za hawa wachezaji wenye bei kubwa.
hivi. Unajua sina imani kama Liverpool wanaweza wakatoa hiyo fedha. Lakini soko la Liverpool ni gumu sana kwa sasa hivi, kwa sababu sio kwamba fedha hawana, lakini watu ambao wanadili kwenye, I know Richard Hughes yuko pale kwa ajili ya kufanya hizi issue za kutafuta wachezaji, kuconnect na scouts kwa ajili ya kuitengeneza timu. Ukisikiliza interview za Andoni Iraola, mara zote kwenye mazungumzo yake yote kuna maneno anayarudia kwamba anasema wana kikosi finyu, hawana kikosi kipana kuanzia kwenye defense. Anatuma message kwamba muda unazidi kwenda, bado siku chache ligi ianze, na huwezi kuitengeneza timu ligi ikiwa imeanza, ila timu inaweza ikaendelea kuimarika ligi ikiwa imeanza. Kwa ni bora akaletewa wachezaji mapema ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaitengeneza timu ikawa ya ushindani zaidi. So of course ukiwatazama Liverpool, United, Chelsea, City, unaona madirisha yao yametofautiana sana, lakini kwa Liverpool, Arsenal nafikiri bado hawajawa na dirisha zuri sana la usajili.
Okay, sawa sawa. Liverpool na Arsenal bado hawajawa dirisha zuri sana kwa la usajili. Kuna taarifa tu kadhaa hapa nafikiri tunatakiwa tuzifahamu za usajili. Nimefuatilia, nimeona vyombo mbalimbali vya habari vinataja kwamba timu ya Fulham wanaweka nguvu kubwa kwa ajili ya kumpata Gonzalo Garcia kutoka Real Madrid na tayari wametuma ofa. Lakini wakati huo pia bado Manchester City ni timu ambayo Ipo active kwenye usajili au kwenye kumuhitaji Ayubu Buadi. Lakini Amina Hassan anauliza vipi Chelsea yetu Richi? Nafikiri Chelsea wako zao USA kwa ajili ya pre-season na kuna wachezaji tayari wameshawasajili akiwemo Morgan Rogers. Hivi Chelsea tumesajili Rogers tu?
Wamekamilisha usajili pia wa Maxence, lakini taarifa zilizopo ni kwamba jana ilibidi atambulishwe, na changamoto kubwa ilikuwa kwa editor wa klabu ya Chelsea, alipoteza material.
Yeah, na Maxence Lacroix. Hiyo atakuwa ni baraka.
Ya, alipoteza material, kwa hiyo jana saa 10 kamili ndio ilibidi wamtambulishe afanye kila kitu. Kwa hiyo ikabidi waahirishe ili waandae hilo zoezi upya.
Wasijali.
Kwa hiyo hopeful leo au kesho anaweza kumtambulisha.
Wasijali bwana. Asante sana. Roland Mcharo anasema leo umevutiwa sana na uchambuzi wa kimataifa. Anaitwa Beauty Lady anasema simekaribisha kwenye hizo timu za nje, ni washabiki wa huko. Beauty Lady, naona kuna watu wanakaribisha Chelsea. Kwa nini usikubali hiyo Chelsea kama unataka kuenjoy maisha na kupata pressure kidogo? Lakini anaitwa James Ruben anasema Bradley Barcola ni mchezaji mzuri ila shida yake ni consistency, ndio maana napata ukakasi kuamini kama ana thamani hiyo. Dizron anasema okay, sawa. Lakini Fadhil Jacob anasema naiona Chelsea kudominate EPL misimu 7 mtawalia Gunners. Okay, asante sana Fizz, umemtaja Maxence Lacroix hapo. Nashukuru sana, anasema muda unataradadi huku madini ya kitemo hapo studio. Naitwa Bushra Mohamed. Wiz Williams, asante sana, anafurahia sana Arsenal yake huyo. Lakini pia Christina Masenga, I miss you too Christina Masenga, niko hapa. Lakini pia Rafael Mngara, Edielius. Okay, nitasoma nyingine baadaye. Evans, nimeona taarifa kuhusiana na anyway, asanteni sana wote ambao mnanikumbusha kuhusiana na sajili za Chelsea. Palestra pia nimekumbushwa hapo. Bana, mzee wangu anaenda kupokea dola milioni 8 tu kwa mwaka pale Philadelphia 76ers kutoka zaidi ya dola milioni 53 kwa mwaka alivyokuwa Lakers, LeBron James. Na amesema kwamba haendi kwa ajili ya fedha pale.
Inawezekana aendi kwa ajili ya fedha, lakini ni moja kati ya watu ambao hawajawahi kuacha fedha. Yaani LeBron kokote kuna kuhusisha fedha utamkuta. Na unajua kuna moja ya kitu ambacho nilikuwa na kienjoy. Unajua kuna wakati alikuwa ni Jaylen Brown alikuwa anamzungumzia vibaya mtoto wa LeBron.
Yeah.
Kwamba huyu anapata nafasi tu kwa sababu ya mshua, lakini sio material ya NBA. Leo unaenda kucheza na mzee wake. Sababu Jaylen Brown naye yuko kule.
Tunasema this is not personal, it's just business.
Kwa hiyo kwa LeBron naamini kuna vitu vingi. Moja, bado anatamani kuendelea kucheza. Ishu ya pili ni mtu ambaye inawezekana fedha sio kitu cha msingi sana kwenye career yake, lakini ni mtu ambaye anaithamini fedha kuliko kitu kingine. Na ndio maana unaona yeye ukimwambia tu kuna mchongo uko hapa na unahusisha fedha, atakuja na atafanya. Kwa hiyo kikubwa ni tusubiri performance yake. Umri aliyokuwa nao sitegemei energy ile ile. Yaani kuna muda unaenda tu kuencourage watu waliopo kwenye timu. Kuna vitu naamini watu wanaenda kujifunza, wakina Tyrese Maxey tunaenda kujifunza vitu vingi kutoka kwa LeBron, kwa sababu ni mtu ambaye hupati nafasi ya kukutana naye. Ni mtu ambaye sio mtu wa kuzunguka kwenye maeneo mengi ya starehe unakutana na LeBron. Yeye ni na familia na mazoezi. Na ndio maana unaona ameweza kukaa kwa muda mrefu kwenye game. Miaka 40 bado yupo na anaweza kucheza na vijana wadogo na bado ana perform kwenye level kubwa. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi anaenda kuviacha Philadelphia. Lakini kwenye issue ya kucheza sio mchezaji wa kumgarantii kwamba anaweza akakupa alama alizokuwa anakupa akiwa na Lakers, akiwa Cavs yuko, anaweza kukupa hizo rebounds na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni inspiration zaidi kuliko kutumika zaidi kiwanjani.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.